Basi tunaingia katika mafundisho ya neno la Mungu na tunaendelea na somo letu la mwaka huu ambalo linasema ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Mwaka huu tumeutangaza kwamba ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Na leo tuna kipengele ambacho nitakwenda kukifundisha. Somo la leo linasema nyuma ya pazia la kumiliki hazina zilizofichika. Nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia maana yake ni kwamba kuna mwonekano wa jambo, lakini nyuma yake hujui kitu gani kinaendelea. Unakiona tu. Waswahili wanasema usione vinaelea vimeundwa. Maana yake ni kwamba ukiviona vinaelea, ukiona hata meli inaelea, ujue kwamba kuna akili iliyotumika, kuna mambo ambayo yanafanya hicho kitu kielee. Usione vinaelea vimeundwa. Kwa hiyo hata katika mambo ya Mungu tunapozungumza habari ya umiliki wa hazina, na mchana wa leo ninatamani nikufundishe yale ambayo yanayoendelea nyuma ya pazia katika kumiliki hazina zilizofichika. Somo letu au andiko letu kuu katika mwaka huu linatoka katika Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3 ambao unasema, nami nitakupa hazina za giza na mali zilizofichwa na za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naamu Mungu wa Israeli. Tafsiri ya Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema, nitakupa hazina zilizofichwa gizani na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. Tafsiri ya Biblia ya Neno inasema, nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wa Israeli akuitaye kwa jina lako. Kwa hiyo hilo ndio andiko letu, na kama ambavyo wale ambao walikuwepo ile siku ya kwanza nahubiri, nilisema kwamba haya ni maneno ambayo Mungu alimwambia mfalme wa Ajemi. Mfalme wa Medi na Waajemi anaitwa Koresh. Na huyu mtu akamwita masihi wake. Huyu mtu alikuwa ni mpagani, ni mfalme wa kipagani kabisa, hakuwa anamjua Mungu. Lakini Mungu alimchagua, alimpaka mafuta ili atimize kusudi lake ambalo tutakwenda kuliona tena hata katika siku ya leo. Sasa tulipokuwa tunatafakari, nikakupa maana ya maneno mbalimbali, lakini jumla ya yote nikakueleza hivi. Tunaposema mwaka wa kumiliki hazina zilizofichwa, ina maana ya kwamba ni mwaka wa kumiliki baraka au fedha au mali au utajiri au vitu vingine vya thamani ambavyo kwa sasa viko nje ya upeo wa macho yako au viko nje ya uwezo wako wa kufikiri. Kuna mambo mawili makubwa hapa, kwamba ni kumiliki vitu ambavyo kwa sasa huwezi hata ukafikiri kwamba unaweza kuvimiliki. Japokuwa unaweza ukawa na kiu au na hamu. Inawezekana kiu au hamu unayo, lakini namna ya kuvimiliki unaona kama ni kitu hakiwezekani. Lakini pia sio tu kwa ajili ya kuviona kwa macho kwamba huvioni, lakini pia hata katika fikra zako, katika mawazo yako bado ni kitu hakijaumbika, hujakikubali kwamba kinaweza ikatokea. Na ndio maana ninasema unisikilize sana kwa makini mwaka huu. Nina lugha fulani ambazo nitakuwa nakwambia, lakini zina mambo makubwa. Kwamba Mungu alivyokuwa ananielekeza kwa habari ya neno la mwaka huu, nikasema kuna vitu kweli watu wanaomba, lakini kuna mambo wengine walishajikatia tamaa hata kuyaomba. Walijikatia tamaa hata kuyaomba kwa sababu wanaona kwenye upeo wa macho yao ni jambo haliwezekani. Kwa akili zao zilishagoma kwamba hilo jambo haliwezekani. Sasa hilo jambo la thamani unalolitaka, unalotamani, ambalo limefichika machoni pako au katika fikra zako, basi hilo utakapolimiliki ndio tunasema hiyo ilikuwa ni hazina iliyostirika. Na huu mwaka ndio mwaka wa kumiliki, na nimeendelea kumwomba Mungu na naendelea kumwomba Mungu kwamba hili neno likapate kuwa halisi katika maisha yako. Mwaka huu kapate kuwa ni mwaka ambao utamiliki yale mambo ambayo ulikuwa unayaona ni magumu, hayawezekani, hayapo katika upeo na uwezo wa akili zako, lakini hayo ndio utakwenda kuyamiliki. Sasa nakufundisha leo, ninachokufundisha ni kwamba pamoja na hayo, lakini uelewe kwamba kabla ya kumiliki hizo hazina zilizofichika, kuna matukio muhimu ambayo lazima yatokee nyuma ya pazia. Nimesema kuna matokeo muhimu ambayo ni lazima yatukie.
Yaani hayo mambo ninayokwenda kufundisha leo ni yale ambayo ni lazima yatukie, yapo, yanaendelea. Unaweza ukayaruhusu kuwa hivyo au ukashindwa kuyaruhusu. Sasa ni vizuri uyajue haya ili kwamba hayo yanaweka misingi kwa ajili ya wewe kabla hujamiliki. Na nitakupa shuhuda hata za mambo. Unajua, naomba mwe mnanielewa ninapozungumza. Iko hivi, sio kwamba kumiliki hazina kunaanza leo. Mimi siku hizi Mungu kanifundisha jambo, nikasema okay, nishakubaliana naye kwa misingi hiyo. Unajua, tunapotangaza neno la mwaka haimaanishi kwamba huko nyuma halijawahi kutokea. Sio kwamba hujawahi kumiliki hizo baraka, ila tu ni kukusaidia katika mwaka huu uwe na jambo ambalo una focus. Unajua ku stay focused, yani kuwa na kitu unachokitazama inakusaidia, yani kinakusaidia kuona, na utashangaa mara nyingi unaweza kukuta ni jambo yanajirudia hata katika matamko mengi tu, ni mambo yanayojirudia, lakini yako rohoni kwamba yanakusaidia. Kumbe katika kufanya hivyo, katika kuendelea kulitafakari, unaanza kumfahamu Mungu kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ndio nia yake. Kikubwa ni kwamba Mungu anataka tumjue yeye zaidi na zaidi. Kwa hiyo hata hili neno linakuwa linakusaidia katika engo tofauti, katika namna mbalimbali uweze kumfahamu Mungu. Sasa ninachotaka kusema ni hiki, naweza nikakupa hata shuhuda za mambo ya nyuma, isikupe shida ukasema ah, mbona ndio mwaka huu ndio wa kumiliki hazina, mbona yeye anazungumzia hata mambo ya mwaka 47. Haijalishi, kwa sababu hata Koreshi aliambiwa ni miaka mingi imepita tangu Koreshi ameambiwa mpaka leo. Unajua Koreshi alitawala almost kama miaka 500 hivi kabla ya Kristo. Sasa chukua hiyo miaka 500 jumlisha na miaka ya sasa hivi 2000 na ngapi? Na 22. Unapata miaka mingapi? 2522 tangu Koreshi alipoambiwa haya maneno. No, yalipoanza kutimia. Miaka 700 tangu Nabii Isaya anazungumza. Kwa hiyo tunazungumza mwaka 2722 tangu Isaya tabiri kwa habari ya Koreshi. Kwa hiyo wewe kaa makini tu. Tunataka kujifunza namna ya au kabla ya mambo kumilikiwa kuna kitu gani ambacho matukio yanaendelea nyuma ya pazia. Jambo la kwanza ambalo ni matukio, nimesema matukio yaliyo nyuma ya pazia. Nimesema haya sasa nakutajia matukio yaliyo nyuma ya pazia. Jambo la kwanza, tukio la kwanza ni kwamba Mungu ndiye nguvu au Mungu ndiyo nguvu inayosababisha kumiliki hazina zilizofichwa. Mungu ndiyo nguvu inayosababisha hazina zilizofichwa. Sasa twende kwenye andiko hilo hilo ambalo ni tumesema ni Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Hapa mstari wa kwanza inasema mimi Mungu nimemshika huyu mpagani, huyu mfalme, huyu Koreshi. Mwambie Isaya, mwambie huyu kwamba mimi ndiye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mstari wa pili. Mstari wa pili anasema hivi, nitakwenda mbele yako. Mimi nitakwenda mbele yako. Sasa uwe unayasoma maandiko na kuelewa. Mungu anamwambia Koreshi, kwanza nimemshika mkono. Pili, mstari wa pili anasema nitakwenda mbele yako. Kwa hiyo mimi nahusika.
Kwenye huu mchakato wa kumiliki mimi nahusika. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzika, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa, mstari wa 3, nami nitakupa hazina. Hizo hazina kuzimiliki zinatoka mikononi mwa Mungu. Mungu ndio anammilikisha, nami nitakupa hazina. Hebu tuende kwenye Kiswahili cha kisasa. Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koreshi: wewe ni mfalme wangu niliyekuteua, mimi naitegemeza nguvu yako, naitegemeza, yani mimi naitegemeza, mimi naitegemeza. Nachotaka kusema ni uhusika wa Mungu katika huu mchakato. Anasema mimi naitegemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuivunja vunja nguvu za wafalme. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako na hakuna mlango utakao fungwa. Kwa hiyo pia hapa Mungu anasema nitakwenda mbele yako, lakini mimi ndio nitakayeyafungua malango. Mstari wa 2, mimi nitakutangulia. Mimi. Yaani yeye ameendelea kuweka nyongeza sana kwenye hii mistari, napenda ile neno mimi. Mimi nimefanya hivi, mimi nitayafungua, mimi ninakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako, nitaivunja vunja milango ya shaba na kufanya nini? Na kuikatakata vizuizi ambavyo ni vya chuma. Mstari ule wa 3, nitakupa hazina zilizofichwa gizani, nitakupa, yani mimi nitakupa, na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu wa Israeli niliyekuita kwa jina lako. Sasa wapendwa, iko hivi, kuna nyakati tunafikiri kwamba kupata au baraka kuzipata au jambo lolote zito lifanyike katika maisha yangu, kwamba mimi ndio nina sehemu kubwa sana. Leo nataka nikwambie, ambaye ana sehemu kubwa nyuma ya pazia ni Mungu wako. Mungu ndiye anayekufanyia. Hata kama nilikuwa nawaambia asubuhi hivi, kwa mfano ungemuona Koreshi anakwenda kupigana vita na wale wafalme wengine, hivi ungeliona lile jeshi linapigana, ungejua kwamba Mungu ndio kawatangulia mbele yake? Kwa macho ya nyama haya ungeona? Au Mungu alivyoanza kusema nimekushika kwa mkono wako wa kuume, hivi hata anapotembea huyo Koreshi, unafikiri watu walikuwa wanamuona Mungu amemshika? Lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu anataka kuthibitishia kwamba anayeyaendesha mambo ni Mungu mwenyewe. Sasa hili likutie moyo na hili lianze kukuonyesha kwamba kama tunamwamini Mungu ambaye hakuna jambo gumu linaloshindikana kwake, basi kwa sababu yeye ndiye anayeyaendesha hayo mambo, hakika nitamiliki. Kwa hiyo chochote unachokitamani, unachokiona, unachofikiri kwamba kimeshindikana, elewa kwamba hakika utamiliki, kwa sababu anayekumilikisha ni Mungu. Anayefanya mambo yatokee ni Mungu, wala sio wewe. Sio nguvu zako zinazokufanya, sio nguvu zako ndio zinazosababisha. Katika Wafilipi 4 mstari wa 13, Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5, Paulo tena anasema kwamba si kwamba mimi naweza kufanya jambo lolote, lakini utoshelevu wangu unatoka kwa Bwana. Utoshelevu wangu unatoka kwa Bwana. Zekaria 4 mstari wa 6, Mungu anamwambia mtumishi wa Mungu Zerubabeli, anasema si kwa nguvu yako wala sio kwa uwezo wako, lakini ni kwa roho yangu. Sikiliza, kuna mistari mingi mno katika Biblia ambayo inatuthibitishia kwamba tumaini letu tuliweke kwa Mungu, kwa sababu huyo Mungu ndio anaweza kuyafanya Yale yasiyokuwepo yakawepo, yale yaliyofichika yakaja yakawa sirini, yakawa hadharani, yale ambayo tunaona ni magumu yakawa mepesi. Nikuulize tu asubuhi ya leo, naendelea kukuuliza kwa sababu mwaka huu ndio. Je, kuna jambo gani kwa miaka yote iliyopita limekuwa hujawahi kulithibi, yani kuliona kwa macho yako, au hata katika fikra zako sasa zimeshagoma kuamini? Yaani hata mnapokuambia hivi sasa, wachungaji wanajua kutia moyo. Unajua wachungaji watu wanalaumiwa wengine kama wachungaji nyie mna tatizo la wachungaji, tatizo tena watu wengine wanasema tatizo la wachungaji, mnajua kutia moyo mno. Unajua mimi wanafika mahali nasema hivi, unajua napokutia moyo asifuye mvua imemnyea. Yaani hata mimi ninapokuambia hivi sio kwamba huwa sipitii, mengine huwa sisemi, mengine huwa natoa shuhuda kwa neema ya Mungu. Hata leo nitakupa shuhuda zingine angalau kukusaidia kukuinua imani. Yaani tena afadhali hata wewe una mtu wa kutia moyo basi. Mimi nikibanwa sijui nani, nitegemee simu ya Pastor Brian labda au ya watoto wangu hawa Ilomo. Maki washirika wanajua hawa si wao wanasemaga wenyewe wanayaweza. Kuna wale washirika wala Mungu awasaidie. Hebu jamani, ndio mwe mnatuombea jamani. Paulo mimi nampenda sana jamani, na sisi tuombeeni. Tunahitaji maombi yako. Unajua kuna watu walishatupeleka kwenye level fulani hivi. Yaani binti yako asipanike. Yaani kuna watu walishatuweka kwenye level. Yaani kwamba sisi tuna immunity. Yaani sisi huwa mambo yakitokea watu yani hatubabaiki, hatutikisiki. Yaani tuko ngangari. Bwana ni neema tu, yaani hivi tunajitia nguvu. Hata mangine, ngoja nikwambie kitu sasa nikusaidie. Ngoja nikwambie kitu sasa, changamoto. Nafanya hata mimi nazungumza Eliza. Nani Beatrice. Yaani mangine mimi naongea hivi, shetani ananinong'oneza ya kwangu. Wachungaji nasema uongo? Yaani unaweza ukapiga hapa, alafu mangine paka unaweza ukatamani kama sasa kama usiendelee kusisitiza. Kwa sababu shetani mwongo, mpuzi. Yaani kama vile anakukumbusha la kwako zito la kwako. Sasa mimi nashukuru Mungu tena na mimi kumkatisha tamaa namwambia tu wewe ongeza, yaani hiyo speed hiyo ya hilo jaribu iliongeze tu. Lakini mimi nanyoka na kumwamini Mungu wangu. Sasa wewe afadhali wewe hata niko nimesimama mbele na kutia moyo. Sasa wewe wengine wanaogopa hata kumtia moyo mchungaji. Hivi unaweza kumpigia simu mchungaji kumtia moyo kwa jaribu analopitia? Yaani wengine wanaona kama hatustahili kutiwa moyo yani. Mama Ndanyi. Yaani kuna watu wanaona kama vile wachungaji sisi hatustahili hata kuambia bwana pole. Mungu jitie nguvu. Ila sasa usinikatishe tamaa sasa. Usifike ukaniambia lakini kwa kweli mchungaji umepigika hapa. Sasa hapo utakuwa unanipeleka mbali. Hapo naweza nikakukemea. Naweza nikakemea pepo. Naambia rudi nyuma shetani. Maana ya wazi yaliyo ya Bwana. Sasa lakini kiukweli nakwambia, na vitu ninachokwambia ni ukweli, ndivyo ulivyo. Mahali ambapo nilimwacha Mungu afanye, na kweli Mungu alifanya. Haijalishi ni kwa muda gani. Majaribu haijalishi, yani hilo jambo halijatokea kwa muda gani. Lakini kuna mahali fulani najitia nguvu katika Bwana kama Daudi. Wakati waliomzunguka wanamwambia Daudi, tunataka kukupiga. Kwanza wewe ndio mtesaji wetu. Maskari wake wanamwambia wale ndio umetusababishia hata watu wetu wapigwe, watekwe wake zetu na watoto. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Kwa hiyo siri ni kuambia watu wanajitia nguvu kwa Bwana tu. Yaani watu narudi tunasema tu Bwana ni tumaini langu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana utakuwa pamoja nami. Yaani nikifanya hivyo na nikaomba, nikasikia na roho kashuka, oho, nikitoka hapo nalipuka hapa.
Yaani haijalishi pepo unapitia ugumu gani, na mimi niko hapa kukutangazia, haijalishi unachokipitia hakijawahi yaani ni jambo unaliota lakini halijawahi hata kufanywa na mtu yoyote. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Sijui mnanielewa? Yaani wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wengine huwa ni familia koo, yaani anaona kwamba kwenye familia yetu hakujawahi kutokea mtu akalipata hilo analoliwaza. Kwa hiyo ndio imekuwa kizingiti, labda siku nyingine tutajifunza vizingiti. Lakini Mungu akusaidie. Hapa Koreshi anaambiwa, mimi nimemshika Koreshi, mimi naitegemeza nguvu au mikono yake. Anasema mimi nitakwenda pamoja naye, mimi nitatangulia mbele zake, mimi nitavunja vunja mapingo, mimi nitakupa hazina. Lugha iliyotumika hapa nimeipenda kwa sababu ni kama vile Koreshi hana ujiko hapa. Yaani katika yote ambayo alikwenda kutokea, yaani hana cha kujisifia. Nilifurahia, labda siku moja nitafundisha hilo, hata wachungaji wangu wanaweza wakafundisha. Ile Nehemia siku moja nafikiri ni Ilomo linifungulia. Ile Nehemia moja, ile Koreshi anaanza kukiri haya mambo. Hebu nisomee. Sijapanga hilo kulisoma, lakini ni Ezra 1. Hebu nisomee tu kuanzia mstari wa kwanza. Mumsikilize sasa Koreshi mwenyewe ambaye baada ya kuwa ametambua anajua nini ambacho kilikuwa kinafanyika. Si huyu ni mpagani?
Tasoma kwenye habari njema Ezra sura ile ya kwanza. Biblia inasema, mnamo mwaka wa kwanza wa utawala wa Koresh mfalme wa Persia, ili neno la Mwenyezi Mungu alilolinena kwa njia ya nabii Yeremia litimie, Mwenyezi Mungu alimfanya Koresh mfalme wa Persia atangaze amri ifuatayo katika ufalme wake na kuiweka katika maandishi. Hivi ndivyo anavyosema Koresh mfalme wa Persia: Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, amenipatia falme zote za ulimwenguni na ameniagiza nimjengee nyumba.
Hakujua kwamba ni Mungu jamaa. Mpagani, nawaambia mpagani mnajua. Hebu rudia alivyosema Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbinguni, amenipatia falme zote za ulimwenguni.
Amenipatia falme. Kule si amesema mimi nitafukuza falme mbele yako. Anasema huyu Mwenyezi Mungu ndio amenipa falme.
Falme za na ameniagiza nimjengee nyumba Yerusalemu huko Yuda.
Kingine ameniagiza nimjengee nyumba Yerusalemu.
Mstari wa 3. Basi sasa kila mtu katika ninyi nyote
Kila mtu katika nyinyi yote ndio watu wake.
mlio watu wake, Mungu wake awe naye na aende Yerusalemu huko Yuda
Haya, Mungu awe pamoja nanyi. Ruksa, ondokeni.
na kuijenga upya nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli.
Asante. Tutarudi kwenye yale ambayo alitabiriwa baadaye kidogo, nitakufundisha tena alivyokuwa ametabiriwa kuhusu hili. Mimi nimemshangaa Koreshi kweli jamani, huyu jamaa. Sasa mimi nikajiuliza, haya Isaya maneno haya aliyazungumza karibu miaka 700 kabla ya Kristo. Koreshi anatokea miaka karibu 500 hivi baada ya Kristo, miaka 200 au 150 baadaye. Alisoma vitabu au alikuwa anapiga Bible study? Au kuna manabii walikwenda wakamwambia, wewe unajua Koreshi ulishatabiriwa wewe, ona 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 ona. Lakini vyovyote vile, kama manabii walikwenda wakamwambia, kama ni yeye alisoma maandiko na kuyaamini, lakini anaingia madarakani. Kinachonishangaza, anaingia madarakani anajua aliyemweka ni Mungu, tena Mungu wa Israeli. Je, wewe huwa unampa utukufu nani? Naweza mambo yote katika yani tia nguvu. Haya ndio maneno, sio kujionaona kwamba bwana mimi, unajua mimi naweza. Unajua mimi, unajua mambo yangu yamekwenda kwa sababu nilienda nikafundishwa, nikafundishika. Tatizo wengine huwa hamfundishiki. Mimi bwana nina elimu. Mnajua mimi nina degree 4. Mnajua mchungaji ana degree 4. Yaani hizo ndio zinazoniwezesha. Yaani haya mnaona yanatoka kwenye maisha yangu ni degree hizi 4 flat.
Wewe unazo ngapi? Alafu naona unaanza kuyeyuka kwamba sina hata degree moja. Sasa kwa hiyo mimi siyawezi. Koreshi mwenyewe anatambua, yani ninachokipendea hapo, Koreshi mwenyewe alikuja kuyakiri kwamba ni Bwana aliyemwagiza, ni Bwana ndio kamwezesha kumiliki. Fikiria yani mpagani ajue kwamba Mungu ndio kampigia vita, kampigania hiyo vita. Mbona walikuwepo wafalme huko nyuma walikuwa wanamdharau tu Mungu wa Israeli. Lakini ili jamaa sijui hivi, mimi sijui nitakuja nisome historia. Yaani natamani sijui nije nisome vitabu gani vinieleze hasa alijuaje juaje haya yote kwa uhali. Yaani akasema kwa ufasaha kwamba Mungu wa Israeli kanituma, wakati yeye ni mpagani. Tena Mungu alisema kwanza hata kunijua hunijui. Si, tutasoma hapo maandiko. Ni hapo hapo tunafikiri mstari wa 4 nafikiri. Ni hapo hapo mstari wa 4. Hiyo nilikuwa nasoma hiyo. Wa nini? Isaya. Kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu, nimekuita kwa jina lako. Nimeita kwa jina lako, nimekupa jina la heshima, ingawa wewe hunijui. Mungu mwenyewe alikuwa anajua huyu jamaa mpagani hamjui. Sasa mimi kinachonitatiza hivi, alikujaje akamjua Mungu wa Israeli? Nafikiri nitakuja kuifanya bado, kwa sababu ni somo ninaendelea nalo. Nitatafuta yani kama ni concordance, kama ni historical books, nije niwaambie siku moja, natamani nije niwaambie alijuaje juaje kwamba Mungu wa Israeli. Lakini kikubwa ninachotaka kuambia ni kwamba elewa tu kwamba nyuma ya pazia, nyuma ya chochote kitakachokwenda kufichuka, yupo Mungu. Na kwa sababu yupo Mungu, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye. Jambo la pili, moja ya kitu ambacho ukifanya ni hili jambo la pili. Mpango wako wa kumiliki hazina iliyofichika lazima uendane na mpango wa Mungu. Mpango wako wa kumiliki hazina iliyofichika lazima uendane na mpango wa Mungu. Mstari wa 4 hapa nimetoka kukusomea. Au tuanze mstari wa 3. Hiyo hiyo Isaya. Nitakupa hazina zilizofichwa gizani na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ndiye Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, ninayekuita kwa jina lako. Kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu Yerusalemu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la heshima, ingawa wewe hunijui. Iko hivi. Mungu ndio uzuri wake. Ili kuyaweka mambo vizuri akasema, Koreshi, hiki kitu kipo kwenye mpango wangu. Mambo hayatokei tu. Na mpango wangu ni huu. Nina mpango wa kuwaondoa watoto wangu Israeli kutoka kwenye utumwa kwenda huko. Sasa haya ninayokufanyia yatakayoonekana mambo makubwa ambayo ni pamoja na kumiliki hazina, ni kukufanya uwe na nguvu ili ulitimize kusudi langu. Sasa swali nililo nalo katika mchana wa leo, kwanza moja, je, walijua kusudi la Mungu katika hiyo hazina anayokupa? Kifupi ni hivi, Mungu atafaidi nini kwenye hiyo hazina anayokufichulia? Yaani hilo tena andika kabisa kwamba Mungu atafaidi nini? Je, kusudi la Mungu litatimia? Je, kuna jambo ambalo Mungu atalitimiza katika kunifanikisha mimi? Kwa hiyo nyuma ya huu mpango, nyuma ya hayo ambayo yanakwenda kudhihirika kama hazina zinafichulika, ni sawa inaonekana kama linamfurahisha. Ni kweli, mimi naamini Koreshi alijisikia vizuri. La, kumilikishwa hazina na kufanywa kuwa na ufalme wenye nguvu namna hiyo ilikuwa inapendeza. Lakini hebu tuende kwenye, nikupeleke sasa kwenye nani nyingine. Isaya 44 tuanzie mstari wa 26 mpaka wa 28.
Mstari wa 26. Lakini huuthibitisha ujumbe wa watumishi wangu na kukamilisha maaguzi ya wajumbe wangu. Mimi ndimi niuambiaye mji wa Yerusalemu, wewe Yerusalemu utakaliwa tena na watu. Yaani Isaya anatabiri, anamwambia Yerusalemu, wewe watu watakuja kukaa tena kwako, na miji ya Yuda nyinyi mtajengwa tena, magofu yenu nitayarekebisha tena. Mimi ndimi ninayeviamuru vilindi, kaukeni. Mstari wa 28, muhimu sana. Ndimi nimwambiaye Koresh, wewe utawachunga watu kwa niaba yangu, wewe utatekeleza mipango yangu yote. Biblia ya Kiswahili hiyo ya kisasa inasema wewe utatekeleza mipango yangu yote. Ndimi ninayesema kuhusu Yerusalemu, wewe Yerusalemu utajengwa tena upya, na juu ya hekalu msingi wako utawekwa tena. Iko hivi, mambo yanayotokea katika maisha yanaweza yakaonekana ni ya kwetu binafsi, lakini nataka nikuhakikishie jambo moja. Mambo mengi mengi, nimesema mengi, sio yote, mengi, na hasa kwa mtu aliyeokoka, yanakuwa yamejiungamanisha na mpango wa Mungu. Mwanzo 12, mnajua naupenda sana. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, toka wewe katika mji wa baba yako na mama yako na jamaa zako, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Na anasema mimi huko nitakwenda kukubariki na wewe utakuwa baraka. Kwa hiyo Mungu anamwambia habari ya jambo, kitu cha ajabu sana, kwamba ili nitimize mpango wako vizuri, sitakubariki ukiwa hapa, nitakwenda kubariki katika nchi ambayo ninakupeleka. Hilo swala la kubarikiwa litatokea, lakini litatokea utakapokuwa iko hivi. Labda ni summarize kusudi la Mungu, yani ili kwamba mambo yafichulike vizuri, kusudi lazima liwe sahihi, lakini uwe mahali sahihi alipopakusudia Mungu, na kusudi liwe linaambatana na kusudi la Mungu, na mahali sahihi ambapo anaambatana na mambo ya Mungu, lakini liwe kwa wakati sahihi ambao Mungu ameukusudia. Na nitakusomea maandiko, nimeshaanza kusomea tayari. Hilo la kusudi tumeshaliona, kulitimiza kusudi sahihi la Mungu. Koreshi sio kwamba tu alikuwa anakwenda kubarikiwa, ni kwa sababu nyuma yake kulikuwa na mpango wa Mungu. Kwa hiyo sio kwamba atajitokeza tu. Sasa mimi ndio maana hivi mimi naulizaga hivi, kwanza wewe unapotaka baraka za Mungu hizi ziweje? Mimi nishawafundisha mara nyingi, mchungaji wenu kabisa, na nitaendelea kuwafundisha mpaka nitaondoka duniani. Hivi wewe ukitaka kubarikiwa na Mungu unataka ili weje? Mungu akubariki ili weje? Baraka sahihi ni hizi. Hana anamwomba Mungu, anasema mimi ninahitaji mtoto, na ukweli Penina ameshanionea sana huyu mke mwenza, ananicheka, ananidharau, na hata Hana anakunja uso mbele za mme wake Elikana. Elikana anamwambia mimi ndio Mungu, kwa nini unaninunia mimi? Anaenda kwenye maombi mbele za Mungu, anasema Mungu nipe mtoto, na huyu mtoto ukinipa atakuwepo hekaluni daima. Immediately Mungu anasema akamkumbuka. Soma maandiko uelewe vizuri, utafikia alimsahau. Yaani alipojialaini, yaani natamani iko hivi, hata maombi yako kama nataka mambo yatokee haraka, na yeye Mungu ana faida kwenye hayo. Ndicho anachotaka kufundisha.
Yaani ili Mungu akubariki haraka, hicho unachokwenda kukiomba na hizo hazina unazozitamani, na Mungu afaidi. Hana anaomba, baadaye katika kuomba akagundua kitu. Miaka yote alikuwa anaomba, lakini this time anasema, Mungu, huyu mtoto ukinipa mtoto wa kiume hatatoka hekaluni mwako, daima atakuwepo hekaluni. Biblia inasema Mungu akamkumbuka. Nani amelikuta hilo andiko? Anisomee, kwa sababu wengine naona wananishangaa, wanaona kama vile ninanena kwa lugha. Nani anisomee hilo andiko? Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari nafikiri si wa 20 huko, yale maombi na hasa yale maombi, alafu na Mungu akamkumbuka. Okay, asante, nisomee.
Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, nitaanzia mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana kajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikia kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Asante. Iko hivi, kuna nyakati nyingine nikwambie ukweli kabisa, Mungu anachosubiri ni kusikia tu kwamba atafaidi nini kwenye hilo. Manake mara nyingi wewe unachotaka ni kuwakomeshea majirani zako, yaani motive behind kwamba nipe ili wanikome. Sasa hiyo sio sababu. Nipe ili nifaidi mimi na nyumba yangu. Ndiyo, ni kweli mtafaidi, lakini sio hasa kusudi. Mungu anataka ajiungamanishe huo mpango wako na mpango wa kwake, vikioana tu, vikiendana, umempata rafiki. Anamwambia Koreshi, Koreshi, ninakufanyia haya sio kwa sababu kwanza wewe ni mzuri sana na wala kwanza wewe hunijui, lakini ni kwa sababu nina kusudi na watoto wangu wa Israeli. Na ndio maana tunamuona katika Ezra, Koreshi anasema tena, anasema ninatoa andiko cha kwanza kabisa juu, anasema mwana Mungu amenimilikisha, amenimilikisha falme hizi zote nimezishinda, lakini sasa nasema hivi, mpango halisi wa Mungu, mimi ningekuwa naongezea ile statement yake, ningesema mpango wa Mungu hasa kunifanyia haya ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli waondoke, na kwa hiyo sasa kuanzia leo natangaza ondokeni. Na mimi najua kama asingetimiza hilo, hata zile hazina zake zingeyeyuka. Yaani mimi na uhakika. Kitu cha kwanza anapata, ilikuwa mwaka wa kwanza, ni mwaka wa kwanza wa ufalme wake au ni mwaka wa ngapi? Ilikuwa mwaka wa kwanza, sio? Yaani bado kabisa mwaka wa kwanza ndio kaingia madarakani. Akasema nina ajenda, sikilizeni, sina kimbelembele wala sijui kwamba haya mambo kuna mtu yuko nyuma ya pazia. Mungu kwanza najua ni Mungu, lakini na huyo Mungu nimejiweka katika mpango wake. Mpango wake ni huu, anataka kuwatoa watoto wake. Sitaki lawama na Mungu, sitaki ugomvi na Mungu. Ondokeni wa Israeli, mnataka nini?
Huko mbele anawaambia na vyote mnavyotaka chukueni, nendeni. Mahazina ninao mengi Mungu alishanipa. Sasa asubuhi niliwapa ushuhuda wa mambo mawili. Kwanza, la tatu labda nitalisema na lenyewe sijui. Wakati mahali sahihi, kwa mahali sahihi. Tunasema Ibrahim aliambia nenda mahali ambapo nitakubariki. Mimi Mbeya nishawapa shuhuda. Haikuwa mpango wangu mimi kuja Mbeya. Ile nilivyomaliza, kwanza nilikuwa najua Mbeya kuna dini nyingi sana. Kumbe siku hizi zimezaliwa na THM humo ndani. Nilikuwa najua Mbeya kuna dini nyingi. Yaani nilikuwa najua kule kuna vurugu mechi fulani. Nikasema tukae tu huku Dar es Salaam. Lakini kibaya sana ambacho kilikuwa kinatufanya tukae Dar es Salaam ni kwa sababu vitu vyote vilikuwa vinapatikana Dar es Salaam. Enzi hizo tulikuwa hatuna hata simu za mkononi sisi. Hata sijui hatuna WhatsApp, hatuna interneti, hatuna nini. Yaani vyote physically lazima uende, kama ni ubalozi, nenda ubalozi wa Marekani ukaombe, jamani kuna vipeperushi vya scholarship hapa. Wanakupa, unaangalia, unasoma, ukiona hapa ndio una apply. Sasa ukija huku Mbeya, ubalozi mpaka ukaufikie lini? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasema Dar es Salaam ndio jikoni. Na wote hata na sisi Mkumbo, hata wapendwa, tulikuwa tunajua kwamba mambo yetu yatakwenda tukiwa Dar es Salaam. Lakini siku ambao najua Mungu ananitaka nije Mbeya, mke wangu nishawaambia, ni shahidi, tulianza kuomba kinyume na kanisa. Kanisa limeanza kuomba tubaki Dar es Salaam, sisi tukasema tuombe mapenzi ya Mungu. Lakini baada ya humu ndani mimi nasumbuka. Japokuwa sijawahi kufika Mbeya, lakini nasema bwana, something is wrong. Mke wangu, hebu tubadilishe maombi. As a matter of fact, hata mchungaji wangu aliniambia huwezi kwenda Mbeya. Tena yeye kwao ni Mbeya huku sasa. Lakini ananiambia huwezi kwenda Mbeya. Akinisikia na kirikiri hivi anasema tatizo unakiri mno Maboko, na Mungu ndo atakusikiliza sasa. Si unajua mimi nikajeuri jeuri fulani hivi ka imani imani hivi naishiishi tumeishi ki Yoshua Yoshua na kikalebu kalebu ili kwenye hata kupata udaktari. Sasa akaniambia hapana, usiombe. Akamchukua mzee wa kanisa mwingine tena tajiri, ni manager mkubwa. Akamchukua akaenda wizarani kwenda kubadilisha, kutangua vyote ambavyo vimepangwa. Kama ninapangwa na kwenda kuthibitisha sababu kwa nini mimi nibaki Dar es Salaam. Mimi siku nimegundua kwamba ni mpango wa Mungu, na mnongoneza mke wangu, naambia mke wangu mimi nahisi nataka kwenda Mbeya. Siku nakwenda kuchukua barua, tunasubiri barua, tumeshalalamika tubadilishiwe na nini. Anasema ondokeni hapa saa 4 saa hizi saa 7 mje mchukue barua zenu. Tulikuwa watu 7, mimi nakumbuka. Mimi peke yangu nilipangiwa Mbeya. Na kupangiwa ilikuwaje? Mimi nimekaa pale kwenye benchi la Wizara ya Afya. Ninaomba watu tulivyoambiwa ile saa 4 kwamba baada ya masaa 3 mje, mimi nikaamua kuomba. Nimekaa pale, sio kuomba kwa sauti. Unajua maombi watu mnafikiri mpaka kwanza na kuna kutembea tembea na pale watu wakushangae. Ndio shida. Yaani hata ukikaa tu katulia, humu moyoni nasema Mungu nisaidie, hebu nionyeshe mpango wako. Hivi natakiwa niende wapi? Sasa cha ajabu, wakati naomba nikiwaza kwamba nataka kwenda Mbeya, nasikia amani kabisa moyoni, burudiko. Nikianza kuwaza kwamba nikapambana nisiende Mbeya, nasikia nakosa amani. Hata kabla muda haujafika nikamfuata yule registrar. Nikamwambia please, why don't you quicken your speed? Yaani hebu piga speed haraka. Tupe barua, mimi nipe barua yangu ya kwenda Mbeya. Alafu mpaka alicheka. Kwamba kajamaa kamechanganyikiwa nini? Wakati wote wanataka kukaa jikoni. Sasa baada ya pale, kifupi ni hivi, nikaenda kufuata barua nikakuta mimi peke yangu katika 7, wengine wote wamebadilisha. Waliokuwa wamepangiwa Mbeya mara ya kwanza wote wameweza kubadilishiwa. Ila mimi kalokole fulani machachari kanapiga injili kama hakana akili, hakana baskeli wala pikipiki, hakana nyumba, Angalau kana mke na watoto na mtoto mmoja. Yaani kapo machachari chachari tu fulani, kama kanaeleweka kama akaeleweki, kama kanaenda au kama kanarudi nyuma. Yaani kapo tu kakijana fulani kembamba kembamba hivi, ila kana nywele ndefu. Yaani mimi nikasema katoto hivi ninamuelewa Mungu au simuelewi? Lakini hilo tweet kabisa nikapea, nipe hiyo barua. Mimi nilivyoenda kumwaga mchungaji, ngoja niwachekeshe, alizira hata kuniandikia barua ya safari. Alikwenda kuniandikia barua ya safari, niko Tazara stesheni. Tena nimepewa free ticket kwa sababu ya mke wangu anafanya kazi Tazara. Hakuna kulipa, sijui wakati kulikuwa na M sleeping coach, sijui nini, magari yana injini nyuma, Kiswele, ilikuwa Kiswele enzi hizo. Kulikuwa na Kiswele, sijui kulikuwa na nini. Mimi nikapewa free ticket. Sasa nikapewa second class, mume wa mhasibu wa Tazara. Sasa barua akanikimbilia stendi. Ilikuwa ni intern wakati huo, ilikuwa ni intern kabla sijapangiwa moja kwa moja. Wakawa na mategemeo, wakaniita mpaka wakaamua kuniita missionary. Yaani kanisani wakaamua kuniita missionary. Tunatuma wa missionary, ndio faraja pekee wakawa nayo kwamba tunatuma wa missionary Mbeya, tuwaombee wa missionary wetu. Huyu hapa mke wangu, kila Ijumaa wakiomba wa missionary wetu, na wengine wako Mbeya kina Dr. Maboko. Watarudi, yani wametuma tuma tu, si missionary anaenda tu atarudi nyumbani, atarudi. Sasa yani niko pale Tazara nikashangaa, huyu hapa mchungaji akachukua notebook. Mchungaji Mwanyonga, Mungu akurehemu. Yani akachukua notebook, sikuchani bwana, notebook yake kama hivi, akachukua karatasi ya chwa, alafu akaweka, akaanza kuandika pale, mpokee kwa mchungaji Kamage Mbeya, umpokee huyo, ni mtumishi wa Mungu mzuri, atakufaa sana kwa ualimu. Nakumbuka kabisa aliandika atakufaa sana kwa ualimu. Wa salamu mchungaji Mwanyonga. Akaenda kwenye kaduka hapo, alikuwa naye mkorofi korofi. Akaenda kwenye kaduka akachukua kabasha, kakaratasi kameandikwa kalikochanwa, barua ya safari. Nikamwambia mchungaji, kwa kweli haya mapenzi ya Mungu magumu. Sasa nilivyofika hapa, kifupi, baraka zote ulizoziona maishani mwangu niko Mbeya. Nikushtue kidogo, wale waliokuwa wanasema mpaka kwenda Ulaya mpaka tupitie kwenye balozi, mimi nikawa wa kwanza kwanza kwenda Ulaya, ninafuatwa huku, nikakuta kuna kamradi, nikachomolewa kwenda Ulaya kwa mara ya kwanza, na ndiko nikapata na kagari. Watu wakaanza kusema wengine walikuwa wanasema Godfather. Huyu nafikia na mjomba wake au nani? Jamani, mjomba ambaye alishindwa kunitetea nisiende Mbeya. Yakageuka. Lakini mimi nikawa nawaacha pale pale. Yaani nikawa natembea Ulaya utafikiri nyumbani mpaka nakataa. Wakati wapo enzi hizo hamna cha, yani hamna cha hii mitandao yenu hamna. Yaani Mungu amenifuata huku huku kanitayarishia. Mimi nikaanza kwenda Ulaya, mara sijui niko South Africa, mara niko sijui nini wapi, na ma project ndio yakaanza, mara yani mabaraka yote unayoyaona ni kwa sababu nilikwenda kwenye the right place. Asubuhi nimewaambia hili, naomba nilirudie tena. Ni jambo gumu, najua hamtanielewa wengine. Nilisema hivi, hata kama unaona hapa THM sio mahali pako sahihi pa kuibuliwa hazina zilizofichika, ndani ya moyo wako kuna tweet, Mungu anakuambia uende mahali kwingine, usizuie hiyo sauti. Narudia tena, najua hamnajielewa. Si mnajua wachungaji watu tunatakaga washirika? Si mnajua? Mimi kwa sababu nishaapa kuambia ukweli, niwaambie kama mimi Mwanyonga nilimkimbia kuja kufuata baraka zangu Mbeya, kwa nini mimi leo nisikwambie ukweli? Yaani kama Moyoni mwako unahisi kwamba this is not the right place. Kama kuwepo kwako hapa kuna zuiliwa zuiliwa, hazina zilizofichika, chomoka tu njoo uniambie. Mwambie mchungaji, kuna mahali nahisi ndio baraka zangu zilipo, nitakuruhusu. Na I'm serious about it. Si mmezoea kupata wachungaji ambao wanawaambia tu usiondoke hapa, hapa ndio penyewe. Ila sasa the other way round, kama unaelewa hapa ndio baraka zako zilipo, Bwana mtumikie Mungu kama hujawahi kumtumikia. Jichochee na jiungamanisha na madhabahu, fanya vyote unavyoweza kufanya ili hizo uzichochee hizo baraka zako. Hapo nimeeleweka. Yaani niko rohoni. Na hili Mungu kaniambia, tena aliniambia asubuhi wakati naendelea na ibada. Akaambia kama wewe nilikufanyia hivyo, waambie ukweli. Usilazimishe. Mimi sijashika baraka zako. Lakini pia kama umeelewa hapa ndio mahali sahihi, oh Mungu wangu, tumika kama hujawahi kutumika. Tumika kama kichaa. Pakua yani mpaka zipakuliwe. Yani mpaka hizo hazina zichomoke kweli kweli. Jiungamanishe na huo mpango wa Mungu. Si umeelewa ndio sahihi? Kwa hiyo kwa habari ya kuwa mahali sahihi, nafikiri umenielewa sasa. Lakini kwa habari ya kulitumikia kusudi sasa ndio hapo. Mimi ndio maana mtanielewa mara nyingi nawaambia, mimi kila kitu ninachokifanya au baraka namuuliza Mungu, nakula ngapi? Leo ndio mnanisikia kwa mara ya kwanza. Hivi yani unafikiri wanafanya uchizi? Yani wanataka Mungu awe Beneti. Yani kitu kikiwa na baraka ya Mungu umemaliza. Ndio maana anasema nitafunga, nikifungua hayo mageti hamna kufunga. Nitakubariki, nitakufungulia baraka. Yani kwenye Ufunuo inasema nikifungua hamna kufunga na nikifunga hamna kufungua. Sasa hizo mimi huwa nazitakaga hizo. Yaani kimiminika. Naambia Mungu, mbona kama umeniacha vile hapa? Naambia hapana, bado tuko pamoja. Ila tu nimeamua kung'oa kidogo vya zamani kidogo ili upate heshima kidogo, nipe ka heshima kidogo. Tunaenda vizuri tu. Hatuzuiliani. Si tuko mule mule. Kwani nikiwa kwenye mpango wa Mungu, nikielewa mimi, ndio maana ujeuri wangu mimi, hata kama Mungu anangoa, nikijua kwamba yuko pamoja na mimi, naambia Mungu malizia na vingine. Kama Petro alimwambia ogesha, niogeshe tu kabisa na mwili, sio miguu. Mungu akamwambia ehe. Yesu akamwambia we, waliooga hawahitaji kuogeshwa tena. Maana walikuwa wanabishana, niogeshe. Huwezi kuniogesha, mimi ndio natakiwa kukuogesha. Mimi ndio nataka kunawisha. Baada akamwambia sikiliza Petro, asiyekuwa na shirika na mimi hayuko pamoja na mimi. Basi niogeshe, niogeshe tu baba. Akamwambia huwa atogeshage waliooga. Nampenda Yesu, Mungu mzuri. Unajua Mungu ukimwelewa, yani wewe utapata shida. Tunapataga shida kwa sababu tunaona kama vile yani mipango yetu iende huku na ya Mungu iende huku. Sasa hapo ndio kuna shida. Mbia Mungu usiguse huku. Tunaweka mstari hapa. Tunakuwa tunakutana, nikiona shida sana nitakuwa na cross hapa alafu nakuja. Alafu nikimaliza tu chap narudi huku. Hamna kitu kama hicho. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Biblia inakwambia mwendo, yani ngoja nikwambie, mwendo wako toka hatua zako toka ulipookoka ziko mikononi mwa Mungu. Salama yako ni kujialaini, kujiambatanisha na mpango wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa unamuuliza Mungu, hapa vipi, unakula ngapi? Hapa unataka upate faida gani? Hapa unafanya ili mimi nifanye nini? Hapa una mpango gani na mimi ili na mimi nikufanyie nini? Hapo ndio utakwenda vizuri. Walioelewa mpaka kina Koreshi wanaokuzidi. Kina Koreshi. Koreshi anajua. He? Yaani wewe mlokole kabisa hujui kama unatakiwa kuwa kwenye mpango wa Mungu. Koreshi mpagani anajua. Jamani atutie wivu. Kweli Koreshi mimi amenitia wivu. Sio siri. Pastor, yani kweli kabisa nikimtafakari Koreshi nasema, hey, Mungu nisaidie. Yaani hili jamaa pagani hili likamkujua namna hiyo. Timing, nimemaliza mpango, kusudi, yani kuwa kwenye purpose, kusudi.
Alafu kwa kwenye mpango kujialign, yani kwa mahali ambapo ni sahihi. Lakini nimalizie na timing. Timing bana, Mungu mnafahamu kwamba walikaa miaka 70 wana wa Israeli. Wakati ulipofika Mungu ukawa ndio wakati wa Mungu. Katika Danieli 9 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema kwamba Danieli akasoma vitabu akagundua kwamba miaka 70 imesemwa na Yeremia kwa habari ya watu kuondoka. Sasa ninachotaka kusema ni hivi, pia miaka hasa ya Mungu ilikuwa miaka 70. Na kusingepatikana waombezi na wachochezi wa maono. Nitakwambia jambo la mwisho. Daniel kikubwa aliomba, nitakwambia vizuri. Lakini timing ni ya muhimu sana. Wakati wa Bwana. Asubuhi nimewachekesha. Uzuri na mama yenu yuko hapa, nilimsema asubuhi, Yusta nimekusema asubuhi kwa habari ya sisi kuanzisha THM. Wakati ulipofika ulivyokuwa unanibishia, nimewaambia washirika walikuwepo asubuhi. Nikasema kwanza alikuwa haamini mimi ni mchungaji huyu hapa. Alafu yeye mwenyewe ndo kabisa, yani hata leo nafikiri siku hizi ameshakubali. Yaani wakati ungemwambia yeye ni mchungaji hakubali. Sasa mimi nikimwambia wakati umefika, anasema kwani wewe tunaanza na nini? Unajua ugomvi ilikuwa mara nyingine tunaanza na nini? Maana THM ina maono ya kuanzisha hospitali, ina maono ya kuanzisha nasari na shule. Akasema basi tuanze na vishule shule huku, mambo ya uchungaji achana nayo kwanza. Kwani wewe ni mchungaji? Sasa wakati umefika, mimi najisikia tuanze. Nikaamua nipige na maombi. Sasa kilichomaliza kabisa ni hiki. Alivyokuja kukubali Yusta, amepatikana rafiki yake sitamtaja, muombaji. Akamwambia wakati wenu wa kuanza huduma umefika, na mkichelewa yatakayowakuta shauri lenu. Sasa simu hii hapa, Leonard, bwana kuna mtu unamfahamu yule mama fulani? Kanikamata kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunataka tuanze. Bwana, hebu tuliongelee kweli, hebu tafadhali please, hebu tuliongelee serious hili jambo. Nimelipata kwa mzigo, nikamwambia wewe nitakuja. Nilivyorudi akanisimulia vizuri. Sasa mimi huku ndani nafanya hey. Yaani sikiliza, kwa sababu nilikuwa namuombea. Mimi nilikuwa naomba, nikamwambia mimi sitaki ugomvi. Mimi niliamua nimwambie Mungu, nimshtaki kwa Mungu sasa mimi nifanye. Nianze kubishana tu, tuanze. Nikamwambia Mungu, ongea naye mtumishi wako. Unajua ulichowekeza ndani yake pia. Na huyu lazima tukafanye kazi pamoja. Sasa hii mambo ya kupishana pishana Mungu hapana. Sasa nilivyozisikia zile habari, mimi huku na kicheko ndani. Mimi namtania lakini na kicheko, nikasema ehe, Mungu, huyu Mungu wangu yuko vizuri. Si tuko hapa? Sio mchungaji huyu. Sasa wakati wa Bwana ulivyofika, si ndo nikaanza. Miezi 4 mimi nimehamishwa. Nyie mnajua tulioanza. Sasa mimi nikamuuliza Mungu, kweli ilikuwa ni wakati wa mimi kuanza? Kwa nini unanihamisha? Akaniambia hivi ambacho nilikubaliana naye 100%. Akaniambia, Leonard, kama usingeanza wakati huu, nikaja kukwambia uanze wakati nimekupa madaraka Dar es Salaam, ungeweza kuanza? Niambie ukweli. Nikamwambia niwe mkweli, nichunge kanisa, niko Dar es Salaam, nisingeanza. Ambia this was the right time, na nimekufanya makusudi na kukuwekea mzigo na kina Yusta nikawagonga na vyote ili kwamba uanze, alafu ili kazi tu ianze. Si mko hapa? Si mko hapa leo? Nisingeanza. Mmeelewa sasa God's timing. Yaani iko hivi sasa. Kwa habari ya timing, nikupe neno la kutia moyo. Mwaka huu ndio mwaka ambao ni Mungu kanipa neno la kinabii kwamba ni wakati wa kukuibulia yale ambayo yalikuwa yamesinzia.
Na 2023 daka hilo neno la unabii. Huu ndio wakati, this is God's timing. Yaani kama kuna wakati mzuri wa kudaka mambo yako yakaenda yale ambayo yameshindikana ni 2023. Na hilo na ujasiri ninayoongea na mimi, siwezi kukwambia kila kitu ninachoongea na Mungu sirini. Mimi asubuhi nimewaambia kama nyie hamtafanya, nisubirini mwakani mwezi wa kwanza, na mimi nitakuja kushuhudia mambo ambayo Mungu alinifanyia yaliyokuwa sirini ameyafichua. Mimi nitakuwa wa kwanza kushuhudia. Andikeni jina langu la kwanza, Grace, naomba uandike jina langu la kwanza, nitatoa ushuhuda tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kama nyie hamdaki, mimi nadaka mimi mwenyewe. Yaani mimi kama nyie, yani kama Mungu akwambie nini? Daniel hiyo anasema ni kwa kuvisoma vitabu nikagundua kwamba miaka imetimia, miaka 70. Kwa hiyo nikaamua kumlilia Mungu, nikamwambia Mungu tusaidie. Inasemaje hapo? Hebu wewe unaisoma hapo. Hiyo hiyo Daniel sura ya 9. Kwanza mstari wa kwanza.
Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetangazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka.
Kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka God's time, ambayo
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70.
kutimiza ukiwa miaka 70, ukiwa unaisha miaka 70. Endelea pale kamstari ka 4.
Mstari wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wapendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala
Nikamwomba Bwana nikamwambia Mungu wangu, nikaungama nikasema, nikamwambia Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na elimu kwao wapendao na kuzishika amri zao, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, sasa tumeacha maagizo na hukumu zako, wala hukutuangamiza, sijui hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
hawatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali.
E Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi sasa, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote, tuko utumwani. Basi wataendelea kwa wakati wao. Kilichomstia up, kilichomchochea, God's timing. Jambo la mwisho ni kwamba maombi yanamfanya Mungu kukamilisha mpango wake wa kukupa hazina iliyofichika. Maombi yanamfanya Mungu kukamilisha mpango wake uliofichika. Maombi yanamfanya Mungu kukamilisha mpango wake wa kukupa hazina iliyofichika. Mfano ule Daniel sasa. Ndio hiyo tumeshasoma. Daniel amesoma, ameona mpango wa Mungu, timing ndio hii. Sasa ili kukamilisha, piga maombi. Na maombi yanathibitisha pia kwanza, hata lile la kwanza unaelewa kwamba Mungu ndio yuko nyuma ya pazia, nguvu yake ndio unahitaji. Unajua maombi yanakuthibitishia lile la kwanza nilosema kwamba Mungu yuko nyuma ya pazia, nguvu yake. Kwa hiyo kweli sio wewe, ni maombi. Unamhitaji Mungu. Lakini maombi pia ule mchoro wa mpango wewe hujui, mimi sijui. Mimi hata leo ukiniuliza huko lini atakuja Mungu kunipa hospitali, naenda kwa imani tu. Sawa, naweka mipango ya mwaka huu tutaanza siku kufanya nini. Lakini ukiniambia nikuchoree kabisa mpango, sina. Sasa hivi ndio na mpango wa kukamilisha angalau hata mpango mkakati wa miaka 5 wakati nimemaliza miaka 7. Sasa lakini ni safari ya imani. Na hii ya imani inahitaji maombi. Kumbe ungemuuliza Koreshi kwamba hivi watu waliomba, asingekuambia. Lakini kumbe walikuwepo kina Daniel wanaomba. Wanasema Mungu wakati umefika. Nafikiri ndio akachochea na moyo wa Koreshi.
Wakati anaomba, anasema maandiko ulisema, nafikiri hata walikuwa na koti kwa sababu walikuwa wanajua maandiko. Ulisema utamuinua Koresh. Koresh ameshasimama saizi yuko hapo, ameshachukua ufalme. Mungu, mwangalie Koresh, chochea moyo wake. Maana muda umefika. Ghafla bin vupu, Koresh huyu anatokeza. Wanaotaka kurudi natangaza kuanzia leo, Bwana wa majeshi kanituma. Utafikiri liombaji na lenyewe. Hey. Koresh likasimama kwa ujasiri. Kumbe nyuma kuna watu walikuwa wanapiga maombi. Wanapiga fire huko. Sasa watu tunawaambia jamani, maombi, mipango hii haikamiliki. Sasa kulikuwa na umuhimu gani Daniel aombe? Basi tuulizane tu basi. Si alisema miaka 70. Si muda umefika? Kulikuwa na umuhimu gani aombe? Wale walioondoka nao wakaomba. Si mnafahamu kina Ezra? Walioruhusiwa nao wakasema ase, huko tunakoenda sisi hatujui hiyo njia. Mungu tunahitaji maombi, njia iliyonyoka. Sasa wewe njoo tuombe. Hapana. Bwana kasema ni mwaka wa kumiliki hazina zilizostirika. Kwa hiyo nitakula na kunywa na kustarehe, moyo wangu starehe, kwa sababu hazina zinakuja. Sio hivyo. Piga maombi. Kama ni maombi, THM simeshaanza, niendelee kupiga maombi ya nini sasa? Ndio hivyo, nachochea njia iliyonyoka. Yaani mambo yaende. Uchungaji sio kazi rahisi unavyofikiri. Hiyo nafikiri nyie, mimi nawasikiliza matatizo yenu. Si mnasikia hata siuzungumzaji matatizo yenu hapa. Matatizo yako wewe ambayo ulishaniambia, mimi nishazungumza hapa. Eh? Kwani siwajui? Nawajua tu vizuri tu. Lakini kuna mahali moyo wa kichungaji ulishakuvaa. Mkwe wangu, babake na mke wangu, alikuwa na kauli nzuri sana. Mimi nilikuwa naipenda. Alikuwa watu wote wanaosema wameitwa, anawauliza, hivi umeitwa kweli? Hivi unajua gharama ya uchungaji? Alikuwa anauliza hivi, unajua gharama ya uchungaji? Yeye alikuwa mwinjilisti tu. Anasema mimi sitaki hata uchungaji. Yeye alikataga uchungaji. Kitu kinamuogopesha mara nyingi anasema utatoa hesabu. Hivi mnajua mimi nitatoa hesabu kwa ajili yenu? Hivi mnajua? Kondoo ulionipa nimewafikisha hawa hapa baba. Ila tu kuna wajanja wajanja walichoropoka. Sasa hata Mungu, hata Yesu alisema kuna mjanja mjanja Yuda, nilijitahidi tahidi nikamrudisha rudisha nikampiga piga na biti kwamba atakayechovya hapa, lakini bado akaja akaniuza. Sasa huyu aliandikiwa, lakini angalau nijitahidi nikamfichia fichia madhaifu yake. Sasa mimi nitatoa hesabu. Hivyo au useme unaanzisha dini. Mtu mmoja anasema unaanzisha dini haipo duniani, THM. Halafu wewe ndio eti ndio kiongozi. Mimi mwenyewe wanajishangaa, mimi mwenyewe wanajishangaa. Najiona sistahili. Na ndio maana niende kwenye magoti. Kinachonitia moyo ni Mungu. Kinachonitia moyo najua ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nalia nalia naomboleza ili nikufikishe mbinguni. Moja ya taski nilionayo ni wewe ufike mbinguni. Acha hizi baraka za kuzidishwa mara 100 na hazina, ufikishwe mbinguni, roho ifike mbinguni. Pamoja na madhaifu yote ulionayo nikupeleke mbinguni. Wewe fikiria sasa. Ndio maana nitakuita, nakwambia mwanangu, tuhurumiane basi hizi kazi hizi. Ukitoka hapo unafanya tu, dadi naye wamepitwa na wakati. Uchungaji. Karibuni kwa uchungaji, siwatishi, ni uchungaji ni mzuri, kwa kweli ni mzuri. Yaani kama hivi unapohubiri, yani ukihubiri hivi unajisikia yani raha. Unajisikia roho kakutumia. Roho Mtakatifu yani Mungu alishuka kupitia wewe akawafikia watu wake. Mbona raha? Raha sana. Amenikubalia binti yangu hapa. Raha sana. Karibuni kwenye uchungaji wa pendo. Lakini na wewe ya kwako omba. Sasa kama mimi ya kwangu kanisa, tena ni kanisa la Mungu, naomba. Na mimi nataka hazina hapa. By the way, hata mimi nataka hazina zilizofichika ambayo hayajatokea hapa THM yatokee. Na mimi natamani. Kwa hiyo sasa napotamani lazima tuombe, na wewe ndio Mungu amekuleta ili tuombe pamoja. Eno ukinitelekeza nitaomba tu mimi, kwa vyote vile nitaomba. Sasa sina namna.
Paulo anasema sina namna ya kutoihubiri Injili. Mungu awabariki.